Mimi ni ndugu yake na Rashid. I was around venye hiyo kitu ilifanyika, but we live far apart kidogo na kwetu, kwake na kwetu ni mbali kidogo, but niliitwa immediately venye radi ilimpiga akiwa kwa mlango jikoni, then alianguka kwa mkoni. After hapo tulitafuta pikipiki tukambeba tukampeleka hospitali, but wali realize that alikufa mapema before tufike hospitali. Tulimpeleka Ahmadiyya na radi ilimpiga saa kitu saa 1:45. Alikuwa mtu mwenye bidii na mcheshi katika familia. Alikuwa mtu mwenye msaada wa karibu kwa familia mzima. Pengo ambalo ameacha sidhani kama kuna mtu yote anaweza liziba, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye msaada na mchango wake ulitusaidia sana kama familia. Ameacha watoto wanne, bibi mmoja ambaye amekuwa naye katika boma na watoto wengine walikuwa nje.
Tumepata pigo kubwa kwa sababu mwenzetu ametuacha, anayeitwa Rashid Andewa amekuwa mwakilishi wa vijana. Mimi nimekuwa sokoni nikiwa narudi narejea nyumbani, kufika ndani ya nyumba ndio nikapata ripoti kwamba Rashid Andewa yuko hospitalini, lakini hayuko na sisi. Na yeye katika kazi zetu kwa nafasi yake ambaye yeye anakuwa ni kiongozi wa vijana. Ameacha pengo kubwa kwa sababu ndani ya ofisi ni mdogo wa kuadvise mpaka watu. Utapata kwamba yeye anakuwa na msimamo katika kazi yetu, labda kama kuna sehemu hatuwezi fikia, unapata yeye anakuwa ni mwepesi wa kukimbia juu chini mpaka anahakikisha kwamba kazi yetu iko laini.
Alikuwa mtu wetu wa karibu, tulikuwa tunafanya naye biashara hapo sokoni. Kwa hivyo tumepata pigo kubwa sana, haswa mimi nilikuwa ndugu yangu wa karibu sana. Mimi ndiye nilimfundisha biashara, hata nimehuzunika sana, nimesikia vibaya.
Mimi ni mfanyabiashara Shianda. Nimepoteza huyu ndiye anakuanga kijana leader wa youth. Huyu kijana ako tu na heshima yake, akinipita pale kwa kibanda madhe habari kwa umbali. Kifo kimetunyang'anya kijana chipukizi, especially sisi Abamayumba tumepoteza.